Mheshimiwa Spika, pato la taifa limekuwa kwa asilimia 7.0 katika mwaka 2019 kama ilivyokuwa mwaka 2018. Sekta zilizoongoza katika ukuaji ni pamoja na uchimbaji wa madini na mawe asilimia 17.7, ujenzi asilimia 14.1, sanaa na burudani asilimia 11.2 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.7. Sekta zilizokuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa kwa mwaka 2019 ni kilimo asilimia 26.6, ujenzi asilimia 14.3, biashara na matengenezo asilimia 8.8, viwanda asilimia 8.5 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 6.9. Aidha, mfumuko wa bei umeendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja ambapo mwezi Machi mwaka huu 2020 mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 3.4. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa awali, shabaha za uchumi jumla katika mwaka 2020-2021 ni kama ifuatavyo. Pato halisi la taifa linatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 4 mwaka 2020. Mfumuko wa bei kubaki katika wigo wa tarakimu moja na kisi ya bajeti ya serikali kufikia asilimia 2.8, mapato ya ndani asilimia 14.5 ya pato la taifa na mapato ya kodi asilimia 12.5 ya pato la taifa. Matarajio haya yameshuka kutokana na athari za mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona kwenye sekta mbalimbali. Pili ni uandaaji, utekelezaji na usimamizi.